Tanzania sawa. Ndio naona kila bendi sasa hizi lazima watafute tu style Bella kaimba nini, lazima wao nao wajiende. Sisi ndio tumekuja kubadilisha njia masauti ndani ya Tanzania. Baada ya pale tunachukua muda sana, ndio tunaita album yetu ya pili, History No Change. Watu walalamika kimya 2000 na tulizindua 2008. 2009 Christian Bella ndio alikuwa anabomoa kwa Bill Gates Katunzi Muzamiri. Sasa ndio tumekuja na album ya band 2010 inaitwa History No Change ambayo itakuwa na nyimbo kama 8. Kuna nyimbo 4 ambayo imesharekodiwa. Tuna pongezi kwa wanandoa, tuna pongezi kwa wanandoa Mutunzi Christian Bella, tuna ubinafsi Mutunzi Taasisi Masela, tuna Fulia ina Christian Bella Mutunzi, tuna Premium Serengeti nyimbo sponsor yetu Christian Bella Mutunzi, ambao zile 4 ambazo ziko tayari. Kuna zingine ambazo ziko tutarekodi baada ya kutambulisha hizo nyimbo kuna redio. Mimi mwenyewe kwanza nataka niwape kwanza kapela pongezi kwa wanandoa. Mko tayari? Pongezi kwa wanandoa, oh mama, leo mekuwa kitu kimoja, tumuombe Mola Papa hatuongoze katika mema, tuwe waaminifu katika ndoa yetu, tuepukane na vishawishi, tudumishe ndoa yetu. Ndoa si mateso, ndoa ni furaha, tukisikilizana na kuheshimiana, amani katika ndoa yetu. Hayo. Hii ni akapela kidogo ya pongezi kwa wanandoa. Nipeni makofi kidogo. Ndio hiyo kidogo nilikuwa na kuongea, kama kuna swala zingine
Swali. Sasa hivi mmetoa albamu mpya, unaweza kutueleza labda ile albamu iliyopita iliingizia faida ya AKUDO Impact kiasi gani?
Hiyo ni hiyo mkurugenzi.
Iliingiza faida kiasi gani? Iliingiza, sababu faida kuwa nayo ni determine ya album. Unaweza kusema
hii labda ya mauzo au ya mafanikio za nini?
mafanikio ya mauzo na mengine kama unaweza kusema, lakini hata ya mauzo.
Naona muuliza swali nakimbia mwenye habari hajui.
Naenda kukaa.
Labda naweza kuliongelea hilo kwamba wakati tunaanza kuingia kama ACUDO tunatafuta kwanza mafanikio, kutambulika na kulishika soko la mziki wa dansi Tanzania. Kwa hiyo kwa albamu ya kwanza ya Impact ilitufanya tumetambulika Tanzania nzima na nchi jirani na Tanzania, la kwanza. La pili, imetusindikiza kwamba kuanzia tulipotoa albamu mpaka sasa hivi tumepata nafasi ya kuwa bendi namba 1 Tanzania katika muziki wa dansi. Hilo watu wanajua. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo yameletwa na albamu ya Impact. Kwa hiyo albamu ya pili kama alivyosema Presida hapa itakuja na vitu vingine. Mafanikio tayari tunayo. Watu wanajua sasa hivi kuna ACUDO, kuna Pekecha, kuna Bomoa, kuna kila kitu. Kwa hiyo vitu vingine vitakapotoka sasa tunaenda mbele zaidi. Nataka tuendelee mwaka 2010 tuwe pale pale, wapenzi wetu wabaki wale wale na waongezeke wengine na zaidi bila kurudi nyuma. Kwa hiyo yote mafanikio yameletwa na albamu iliyopita ya Impact.
Rujiro, mimi naamini kwamba kwenye mafanikio kuna matatizo kidogo, au kuna changamoto. Hebu
Unataka kujua matatizo? Matatizo sana, matatizo sana sana. Tatizo la kwanza, umeona kwamba kuna baadhi ya watu hawakupenda ACUDO ifanikiwe au hawakupenda ACUDO izindue. Nafikiri tukio lililotokea siku ya uzinduzi unalijua. Kwa hiyo ni moja katika vikwazo, ni kikwazo kikubwa sana, lakini kwa sababu bendi ilikuwa imekubalika ikafanya vizuri. Kwa hiyo mojawapo wa matatizo ndio hayo.